Kama vile tunaweza kusema kwamba fitness game kuelekea tarehe 8. Naam.
Kwa hiyo unaamini kabisa tarehe 8 unachomoka?
Siwezi kusema kwamba tunashinda au hatushindi. Na uheshimu mpira na pia naheshimu dabi. Kwa hiyo ninaposema kwamba Simba anakwenda kushinda au Simba anaenda kufungwa nitakuwa muongo. Dabi ya Simba na Yanga huwa ina matokeo tofauti tofauti. Yanga anaweza akawa complete, akaenda pale akafungwa. Tulishawahi kuona mara nyingi Yanga alikuwa iko vizuri kipindi cha Mrisho Ngassa amesikiza mpaka 45 za kwanza tayari Simba ameshakula goli tatu, lakini hafu ya pili Simba ameenda kuchomoa. Simba ilikuwa ya kuungaunga. Kwa hiyo lazima niwe na maneno ya kubakisha, huu ni mpira, lazima ni uheshimu. Dabi yoyote anaweza kwenda kuadhibiwa. Mimi mpaka sasa hivi natoa 50-50 kwa timu zangu zote.
Aziz Ki licha msimu uliopita kuwa bora zaidi, bado ameendeleza kuwa bora mpaka msimu huu unavyoanza. Unaionaje, sio hatari kwenu na timu kwa timu za NBC kwa ujumla?
Hiyo haijalishi kwa sababu yeye Aziz Ki ameenda kuipambania klabu yake, kuchukua MVP wa ligi, amechukua mfungaji bora, amechukua kiungo bora. Kwa hiyo ni msimu huu kusema kweli, no, amedeserve kuwa mchezaji bora katika hizo tuzo ambazo wametunukiwa na TFF. Kwa hiyo mimi sina doubt katika tuzo kwa sababu namba zake zinaongea. Hilo ni moja. Pili, Aziz Ki amesajiliwa na Dar es Salaam Young Africans, lazima ajioneshe na apambanie klabu yake. Ni kwa nini amekuja Yanga? Mashabiki, management wamemwamini kuhakikisha kwamba tunamtoa ASEC Mimosas kuja Dar es Salaam Young Africans, kuja kuipambania Yanga, kuhakikisha Yanga ili waweze kupata vikombe kwa wingi. Na tumeona ni kwa jinsi gani unaona kabisa kwamba Aziz Ki anaipambania Yanga kwa 100%. Yote kwa yote amedeserve kuwa MVP na pia kuwa kiungo bora na mfungaji kwa sababu namba zake ziko wazi.
Haji Sunday Manara leo ametoa kodi kwamba Pacome anaweza akawa mchezaji bora wa ligi msimu ujao. Hii hamuogopi?
Yeye ni msemaji na kazi ya msemaji ni kuliongelea swala lake kama uajiri wake katika kitengo chake. No doubt ana haki ya kuongea na kuwapamba wachezaji ambao yeye ndi wake ndani ya klabu yake. Siwezi kusema kwamba atakwenda katika hiyo engo. Anamotivate mchezaji ajue ana thamani gani ndani ya klabu. Ana haki ya kuongea hivyo kama kiongozi wa huyo mchezaji. Mimi nampa kongole kwa sababu anajitengenezea mazingira na kumtengeneza mchezaji ajue ndani ya Yanga ana thamani gani.
Sasa unaonaje kiwango cha Chama?
Chama ni mchezaji mzuri, ni top. Mimi naamini kabisa ni kiungo namba 10 ambaye ni mzuri. Siwezi kusema kwamba Chama katoka kwangu basi niende nikamdharau yuko upande wa pili. Nitakuwa sijui mpira. Chama ni top na ukimwangalia Chama na Pacome walikuwa wanapishana. Chama kwenye lineup alikuwa ameonekana anatoka namba 11. Pacome alikuwa namba 10. Kwa hiyo pale walikuwa na rotate, huyu anakwenda kushoto, huyu anakwenda kulia. Hii yote ni kwa jinsi gani mimi naona kabisa Pacome na Chama kuna kitu kama tayari wamekwenda mikimbio, design ya huyu ingia hapa toka pale walikuwa washaanza kuelewana. Na naamini Gamondi anaangalia Chama muingize kwenye mfumo wa nani kati ya Pacome na Aziz Ki au Pacome na Chama. Kwa hiyo yote kwa yote Gamondi ndo ameshika kisu, nani amuingize kwenye mfumo wake na nani aingie na nani. Yote kwa yote Gamondi ndo ana judgment katika wachezaji.
Performance ya Dube pamoja na Baleke pia umeionaje?
Of course mechi ya leo mimi naamini kabisa wachezaji hawajafungua booster na huu ni kama ni mtego. Tusiondoke kama mashabiki wa Simba tukaiona Yanga wamecheza chini ya kiwango. Huu ni mtego ambao naamini kabisa wachezaji wa Yanga wameshika maelekezo ya kocha kwamba twendeni tukacheze hivi na hivi, angalau tusitumie nguvu sana katika gemu ya leo. Mimi naamini tusiende mashabiki wa Simba tukaiona hii ni kama dila ya mechi ya tarehe 8. No, tutaingia chaka la kike. Ndio maana nikaongea kwamba mechi ya leo tuamini kabisa kwamba Yanga wameenda kutengeneza kitu kwenye tamasha lao. Hii ni tamasha lao, wamehakikisha kufanya vitu ambavyo wao wameenda kutangaza wachezaji na pia wameenda kujitangaza sehemu mbalimbali. Kwa hiyo tusichukulie kwamba walikuwa na mechi ya ushindani zaidi ya. Kwa hiyo yote kwa yote tuamini tarehe 8 kila mtu ataingia na mfumo wake, na ukiamka vizuri utaenda kupata kile ambacho unakiamini.